Right.
Mambo vipi guys, and how is your weekend? Welcome to the Red Cup Show kutoka Adventure247 TV. Sisi kama Adventure tupo Instagram, tupo Facebook pamoja na Twitter kama Adventure247 TV. Lakini mitaa ya YouTube ambako ndo tunakuwa tunaweka zile content zote ambazo zinakuwa aired hapa Adventure, tupo kama Adventure247 Media. So ni vyema sana na itakuwa vyema sana ukipita YouTube ukasubscribe our YouTube channel na ukatufollow kwenye social media za kwetu. Sasa back to our business, back to our Red Cup. Leo tuna story nyingi sana kubwa ikiwemo Justice World Tour is back again, inaendelea kwa sasa hivi. Nitakuja kukwambia ni tarehe ngapi hii tour itaanza tena na ni kwa nini pia ilikuwa imestop back there, ni sababu ipi iliyofanya hii show ikastop na ni kwa nini sasa hivi inakuja kuendelea. Lakini kwenye movie leo niko na series moja kali sana ambayo ina mpaka Kiswahili humo ndani, imeigizwa hapo tu jirani. Nitakuja kuambia ni series gani hii na nitakupa sababu za kwa nini uitizame. So cha kufanya tukawasikiliza wenzetu wa Bantu Spices ambao ndo wanatupa shavu la kuwa humu ndani kila siku ya Jumamosi. Then we'll be right back.
Premium quality. The true taste of Tanzania. Abantu Spices.
So we're right back in the building starting with the story ya Justice World Tour. Turudi nyuma kidogo. Juni 10 mwaka huu 2022, JB alipost video kwenye ukurasa wake wa Instagram akiwaomba mashabiki wa muinclude kwenye their prayers kwa sababu alikuwa ameshikwa ama amepatwa na ugonjwa uliompelekea kupooza upande mmoja wa uso wake, na huo ugonjwa unaitwa Ramsay Hunting Syndrome, ambao moja kati ya side effect za huu ugonjwa ni kupooza upande mmoja wa uso. So akawa amepost kwenye akaunti yake ya Instagram akiomba mashabiki wa include kwenye prayers zake, lakini pia akitangaza ya kwamba amestop shughuli zote za mziki na nini, yuko nyumbani anaendelea kujiuguza. Lakini good news kuhusu hii issue iliyompata mtu mzima JB ni kwamba ule ugonjwa ni ugonjwa ambao unatibika, yani ni ugonjwa ambao sio permanent, it's just a temporary thing. Akizingatia matibabu nini anapona. Sasa great news ni kwamba JB kwa sasa hivi ule muda ama ile break aliyoiomba kwa mashabiki zake nafikiri imekuwa kweli na amepata nafuu, sasa hivi ni mzima na ametangaza rasmi kwamba Justice World Tour is back again na ataanza tena ile tour yake ambayo ilikuwa imestop kwa muda kutokana na afya yake. Na tarehe 31 Julai, yani mwisho wa mwezi huu, ndio siku ambayo ataresume tena ile tour yake. And by the way, ataanza na show Italy, then ile show atakayoifanya Italy ndio itakuwa imefanya ama imekuwa ni mwanzo wa world tour yake. Then baadaye akishatoka Italy, ambako atakuwa kama ni ufunguzi wa tour yake tena, ataenda South America, then next stop itakuwa ni South Africa, akiendelea na sehemu nyingine kama Netherlands and sehemu tofauti tofauti ambazo zimepangwa kufanyika hii show, lakini baadaye atarudi Europe. Sasa great news kwetu ni kwamba unajua hii tour ilikatikia sehemu mbaya sana, yani ilikuwa ndo tunaenda kufikiwa South Africa, alafu akapata majanga ikabidi ya stop kufanya tour yake. So this time around ni sisi JB atakuja kuperform kwenye bara letu la Afrika, atakuwa hapo South Africa. So ni great news, great news sana kwa mashabiki wa Justin Bieber ambao wako Africa and worldwide, kwa sababu amepona na tayari anaendelea na tour yake. So hongera sana kwake JB, lakini pia mashabiki, ni muda wenu sasa wa kula, kwa sababu kidesign kama mlimisi sana kwenye stages mbalimbali kutokana na ugonjwa ambao ulikuwa unamsumbua. Okay, so niliwaambia kwamba niko na series ambayo nitakuja kuwasuggestia leo kwenye Red Cup ambayo itabidi mkaiangalia ama ukaitizame kama hauna any recommendation ya series ama movie for your weekend ama ya kukusukumia weekend yako. Series inaitwa Country Queen ambayo imetoka Julai 15. Hii series bwana, uzuri wake ni kwamba imeigizwa Imeigizwa Afrika. Hii movie imetengenezwa hapo Kenya tu, na hata lugha zinazotumika humo ndani ni English na Kiswahili ama Kiingereza na Kiswahili, na pia mahadhi yake ama genre ni drama. Hii movie kwa ufupi tu inahusiana na mwanadada ambaye alibidi arudi kijijini kwao aje akasolve crisis iliyokuwa inaendelea design kama walikuwa sio wananyang'anywa ardhi nini nini, so ikabidi arudi kwao kusolve ule mgogoro kwenye kijiji chao. Yes, inaitwa Country Queen. So alitoka huko alikokuwa arudi kijijini kwao ili ajaribu kusolve yale matatizo ambayo yalikuwa yanaendelea ama ule mgogoro ambao ulikuwa kwenye kijiji chao. So nafikiri ni muda sasa wa kurudi nyumbani tuangalie vya kwetu na sisi. Hivi unajisikiaje unapokuwa ukitazama movie uoga kuna kile ki feelings, afu mtu anaongea Kiswahili nini, alafu ni movie kubwa iko Netflix, kuna kuwaga na kale ka feelings fulani hivi kwamba okay, Swahili to the world. So yeah, inaitwa Country Queen. So fanya kama unaitafuta alafu inakusukumia weekend yako. Leo nataka tuzungumzie tarehe kidogo, yani nikupe challenge kidogo, upite Instagram kwenye hizi page nitazokutajia, alafu ukaziangalia hizi tarehe, then utakuja kuniambia am I right or not. So tarehe 10 Julai mwaka huu ndo tulianza kuona ile hashtag ama lile neno la nakupenda kwenye page ya Jay Melody. Jay Melody alianza kuitumia hii hashtag kwenye kila post yake iliyofuata kuanzia Julai 10 mpaka alivyokuja kurelease ngoma yake ya Nakupenda. Alikuwa akiitumia hii hashtag na ilikuwa ni sehemu tu ya kuandaa mashabiki zake kutokana na project yake kubwa ambayo ameiachia hapo juzi kati. So ngoma inaitwa Nakupenda, ina maadhi ya kumsifia mtu. And great thing ambacho nimekipenda kuhusiana na hii ngoma ni kwamba jina tu lenyewe lilivyokuwa. Unajua ni muda sana hatujasikia msanii analipa jina ambalo ni halisi, yani kile kilichoko ndani na jina la wimbo vinafanana. Tushazoea mambo ya Sugar sijui Imo sijui wherever, majina yetu haya sasa hivi. So lakini kizazi cha sasa hivi cha muziki ama muziki ambayo ina trend kwa sasa hivi, kukuta msanii amelipa jina ama ameupa wimbo jina kama Nakupenda, yani kitu kinaeleweka. Ni kipindi ambacho I mean, ni ngoma ambazo zilikuwa zinafanywa zamani ama ni majina ambayo walikuwa wanazipa nyimbo zao wasanii zamani, sio kwa sasa hivi. So Jay kafanya kitu kikubwa sana, lakini kingine kilichonifurahisha kwenye Nakupenda mpaka naizungumzia hapa ni promotion ambayo ameifanya. Amefanya promo kubwa sana, amewaandaa mashabiki sana sana. Ile hashtag imetumika sana, alikuwa anapost Insta story, anazungumza na mashabiki zake na hashtag ya Nakupenda. Amefanya vitu vingi vingi sana ambavyo amefanya watu wawe attentive kuisubiri ile ngoma, lakini pia alifanya ile listening party japo ilikuwa ndogo kidogo na watu wachache, lakini ameandaa watu vizuri na ndio maana hata mapokezi ni makubwa sana. Ninavyokuambia hii ngoma imeachiliwa siku mbili kama mbili tatu tu. Ame release hii ngoma siku ya Jumatano nafikiri, lakini ukiingia kwenye digital platforms zote kuanzia si Boomplay, si manini huko YouTube inafanya vizuri, imeingia kwenye trending challenges, TikTok zimekuwa nyingi, watu wamerecord videos mbalimbali, I mean mashabiki wakishaua na ngoma ama wakifanya challenge ya ngoma ya Nakupenda. So promo ni kitu kikubwa sana ambacho kimefanya mapokezi makubwa ya wimbo wa Jay, ukiacha na uzuri wa mashairi na melodies ambazo wameziweka mule ndani. Promotion imefanya hii ngoma imepokelewa vizuri sana. Lakini kitu kingine ni producer aliyoitengeneza hii ngoma. It seems like Genius Genie huyu ambaye ndo ametengeneza hii ngoma ya Jay Nakupenda, ana chemistry kubwa sana na Jay Melody, kwa sababu mind you that hata kipindi Jay anaachia Kubahulu, ambayo ilikuwa ndo mara ya kwanza tunamuona Jay ana switch kutoka kwenye mziki wake ule anaingia kwenye mziki fulani hivi wa kuchezeka chezeka, alotengeneza ile ngoma ama alotengeneza ile beat ni mtu mzima Genius Genie. So seems like wawili hao wakikutana bwana, lazima watengeneze hit song, na ndio maana ita hii ngoma ya Nakupenda. Alo produce ni Genius Genie na ngoma inafanya vizuri sana. So wamefanya kitu kizuri na shout out kwao, wamefanya vizuri. Unajua ukijitafuta ukampata mtu ambaye mkifanya kazi pamoja kazi inaenda, it's a great thing. So hongera ni nyingi sana kwa mtu mzima Jay Melody kwa ngoma yake Anakupenda, na nafikiri inaendelea kufanya vizuri na itazidi kufanya vizuri kwenye digital platforms mbalimbali. Okay, saa mitandaoni huku Instagram kuna vuguvugu linaendelea hapa, issue nyingi sana zina trend, lakini moja kati ya issue ambazo zina trend kwa ukubwa ni issue ya Nandy na ile voice note iliyovuja, iliyokuwa leak, akizungumza na Mwijaku kuhusiana na anavyodai kumchafua Zuchu, kusema like alikataa, sijui hamna mtu, yani in short viclip ni vidogo vidogo sana ambavyo vinaonesha Nandy anampondea Zuchu. Sasa kinachofanya nizungumze hapa leo sio kuchukua side wala ku Do anything, ila ni just like to explain what is going on. Na hizi voice zinazovuja ni fupi sana, yani hatujabahatika kupata ile voice ya ukubwa kuonesha kuanzia anampigia simu like hello sijui nini mpaka wanaanza kuintroduce mada na nini. Alafu side iliyosikilizwa pia ni moja tu ya Mwijaku, sio kwa Zuchu, sio kwa Nandy kuliko sikilizwa. Zura hajazungumza lolote kujibu zile ambazo zinaendelea, lakini Zuchu, I mean Nandy pia na yeye hajazungumza chochote kuhusiana na hii issue ambayo inaendelea huku mtandaoni. Na hizi issue za kukandiana sijui nini nini zilianzia ile interview. Mnakumbuka kuna interview Zuchu alifanya akasema kwamba yeye hawezi kuja kufanya tangazo la pombe. Kumbukaga vizuri, nafikiri kama ni watu wanaofuatilia fuatilia mambo ya entertainment, ila hata kama ufuatilii, it's not a bad thing. Zuchu aliwahi kuzungumza na kusema kwamba yeye ashaletewa matangazo mengi sana ya pombe akiyakataa, alishaletewa matangazo mengi sana makubwa ya kutangazia pombe, ila hawezi kutokana na dini yake nini, hawezi kabisa, hata kama ni hela nzuri, lakini ana deny, anakataa zile dili. Sasa hiyo issue ndo ilopelekea hata yale mazungumzo ambayo yanaonekana kati ya Nandy na Mwijaku akimzungumzia Zuchu kwamba like you know what, sijui andika sijui like mimi siwezi, sijui siwezi, huwezi kukataa dili la hela sijui nini na nini, mambo mengi kama hayo, lakini bado hatujajua story full ni ipi, so it's not a good thing kujudge, kwa sababu mnajua mtu anaweza akawa amezungumza mazungumzo ya dakika 10, ila kuna dakika moja aliongea neno alafu likakatwa lile likatrendishwa na likabadilisha maana nzima ya yale mazungumzo alokuwa nayo. So haijulikani bado kwamba ni side ipi ama ni kipi ambacho Nandy alikuwa anakizungumzia, japo kimepewa hint tu, lakini zitakapopatikana ama zitakapovuja sasa zile video kwa upana zaidi kujua mazungumzo kuanzia anapigiwa simu mpaka sio anakubaliana na hizo hela, tutakuwa in a position to judge who did what na ni kwa nini ama ni nani alaumiwe. Lakini pia Zuchu atakapokuja kuzungumza tutapata majibu sahihi nafikiri. Ila vipi kwako ndugu yetu, ndugu mtazamaji, unalionaje hili swala la wasanii kukandiana ama wasanii kuzushiana ama kutaka kupotezana, especially wasanii wa kike, na ni wachache sana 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 sana. Wasanii wa kike kwenye game ya kwetu ni wachache, lakini pia hao walioko design kama kuna vitu havipo sawa. Sijui ili kwako ulilipokeaje na hii taarifa uliipokeaje wewe? Just drop your comment, alafu mimi nitaruka nayo the next show. Okay guys, so mimi nimemaliza Red Cup for this Saturday mpaka next Saturday, lakini nataka nikwambie kitu. Rihanna aliwahi kusema kwamba I don't do things for response or for controversy, I just live my life, akimaanisha kwamba yeye huwa hafanyi vitu kwa kujibu ama kubishana na mtu, ila anachokifanya anaishi tu maisha yake. So nafikiri ukichukua hii unaweza ukaishi vizuri sana kwenye maisha yako. You just live your life. Usibishane na mtu, usikae kumjibu mtu ambaye labda anakuzungumzia vibaya, ama usikae kumjibu mtu ama kubishana na mtu ambaye wewe unaujua ukweli lakini yule mtu anakataa ule ukweli na anataka ujitahidi kuprove like whatever. Don't do that. Just live your life, move on. Hamna kitu atakufanya. Hivyo tu. My name is Chika, nipo Instagram kama Chika_14, na tupate Instagram, Facebook pamoja na Twitter sisi Adventure kama Adventure247 TV, na YouTube tupo kama Adventure247 Media. So till next Saturday, same time, same place, and guys, bye bye.